AM Online TV.
Ngamia 300 wamekamatwa kwenye hifadhi ya msitu wa Mwakijembe uliopo mpakani mwa Tanzania na Kenya wakichungwa kwa lengo la kupata malisho. Ngamia hao wamekamatwa Julai 23 mwaka huu katika msitu huo, wamebaki watatu baada ya wengine kutoroshwa. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian alisema mfugaji aliyekamatwa akiwa na mifugo hiyo aliachiliwa kutokana na ujirani mwema, lakini mifugo hiyo ilitakiwa ilipwe kwa sheria ya TFS kutokana na ngamia hao kufanya uharibifu huo. Aidha, akizungumza mara baada ya kukagua mnada wa kimataifa wa Horohoro, mkuu wa mkoa Batilda ameagiza wataalamu wa sekta ya mifugo kupitia mpango wa utoaji vibali vya kusafirisha mifugo nje ya nchi ili kunusuru soko jipya la kimataifa lililojengwa ambalo kwa sasa halitumiki ipasavyo kutokana na wafanyabiashara wengi kulikwepa na kutumia mpango wa vibali na kulikosesha taifa mapato. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mkinga Gilbert Kalima ameahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote ya mkuu wa mkoa, huku akimwomba aongeze msisitizo wizarani ili suala la soko la mazao ambalo limetengwa eneo lipewe kipaumbele ili jamii iweze kutumia na hatimaye kuimarisha uchumi. Naye mwenyekiti wa serikali ya Horohoro kijijini Jumapili Yohana amesema matarajio ya wananchi kwenye mnada huo ni kwamba mnada huo uwe ni soko la kimataifa, wanyama wote wakiwemo mbuzi, kondoo, ng'ombe wapelekwe mnadani hapo, wananchi wajumuike kwa pamoja kufanya mnada na hatimaye serikali ipate mapato tofauti na ilivyo sasa. Mnada wa mpakani Horohoro ulianza kufanya kazi Septemba 3 mwaka 2023, ambapo mpaka sasa jumla ya minada 49 imekwisha kufanyika, ambapo katika kipindi cha miezi 11 jumla ya mifugo 7503 iliingia mnadani, ikiwa ng'ombe 6105 na mbuzi 1393, jumla ya ng'ombe 4393 na mbuzi na kondoo 953 waliuzwa. Kati ya hao ng'ombe 1556 na mbuzi na kondoo 263 waliuzwa nje ya nchi na kupata kiasi cha shilingi milioni 44.3 ziliingia kupitia POS ya mnadani. Hii ni AM Online TV.
AM Online TV.